Ambapo zaidi ya walimu 100,000 kutoka shule za msingi humu nchini wamepokea mafunzo kutokana na ushirikiano kati ya Kenya na shirika la Global Partnership Education. Kadhalika, zaidi ya vitabu milioni 60 vya kusoma vimegawiwa shule tofauti za msingi na upili. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Kwa miezi kadhaa mwaka uliopita, wanafunzi hususan wale wanaotoka katika familia masikini hawakuweza kuendelea na masomo kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona.
One teacher I remember very clearly and actually
Swala ambalo shirika la Global Partnership for Education linatumai litaweza kubadili. Kampeni hiyo inanuia kuchangisha dola bilioni 5 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 500 zitakazowezesha wanafunzi milioni 175 kwenda shuleni.
We believe that this campaign will help us to come up with resources to address the widespread disruptions to learning that have been caused by the COVID-19 pandemic. The pandemic necessitated the closure of schools for more than 6 months in Kenya. The aim was to protect our children, teachers, and their families from the threat of this virus.
Tayari sekta ya elimu nchini imenufaika na fedha kutoka shirika la Global Partnership for Education.
Using this fund, the TSC has completed the development of the remote learning methodologies training manual and trained more than 95,000 teachers on the remote learning methodologies this month of June. We expect the teachers to have acquired the remote learning methodologies to share with their peers in the schools and respective regions.
Through financial support of GPE, the government has procured and distributed a total of 10.5 million textbooks, including those meant for special needs education, in the spirit of Leave No Child Behind. This well-organized central procurement of textbooks has led to a cost reduction on expenditure of books by up to 70%. The good practice under GPE has been adopted by the government, which has enabled us to distribute more than 60 million textbooks to public primary and secondary schools to date. Thanks to this arrangement, we now have achieved a ratio of 1-to-1 learner textbook ratio.
Awamu ya 4 ya kampeni hii ilizinduliwa Oktoba mwaka uliopita na Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson.
He has been talking to heads of state across the world, writing to them. He sent letters to the G7 just before the G7 meeting 2 weeks ago, and there has been a response. So part of it is getting donors to put money into the basket. But the other part, which is even more important, is to get countries like ours, developing countries, to increase their funding for education.
In my primary and high school years, I picked up the foundational skills that have propelled me to a successful career in sports. Self-discipline.
Mwanariadha Eliud Kipchoge ni miongoni mwa watu wanaounga mkono kampeni hii.
Let us always remember, when you promote education, you are empowering the society and changing.
Wengine ni aliyekuwa mwalimu bora duniani mwaka wa 2019 Peter Tabichi, Michelle Obama, Naomi Campbell na wengine. Waziri wa Elimu amezindua taarifa inayohakiki kujitolea kwa Kenya katika kugharamia elimu inayodokeza jukumu la nchi kama shirika mwenza wa elimu duniani kati ya mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2025. Sharon Baranga, TV47.